Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa Mkoa wa Manyara Alexander Mnyeti amesema kuwa mkoa huo unazidi kupiga hatua kwenye suala zima la maendeleo katika sekta mbalimbali, ila viongozi wanapaswa kuwatumikia wananchi zaidi. Mnyeti amesema haya wakati akizungumza kwenye kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa huo. Amesema pamoja na changamoto ya kijiografia ya mkoa huo, lakini maendeleo makubwa yamefanyika kwenye eneo hilo.
Kwenye mazingira ambayo hayana mbwembwe. Maana hata kwa jiografia na ubize tulionao, hata mbwembwe pia zinapungua. Kiachana na tumikoa twingine, watu kakiwanda kadogo, kelele zinakuwa nchi nzima, unasikia makelele mengi, na waandishi wa habari wana concentrate zaidi kwenye zile kelele ndogo ndogo, wanaacha mambo makubwa yanayofanyika Manyara huko. So mimi ukiniuliza mshindani wangu nani kwenye viwanda, nitakwambia Pwani peke yake ndo anajitahidi kufukuzana Manyara. Sasa pengine labda inawezekana jiografia imewachanganya kidogo. Ukitoka kuangalia kule Mererani kiwanda, alafu unakimbia kilomita 400 ndio ukikute kiwanda kingine tena Babati. Inawezekana watu jiografia inawavuruga kidogo.
Katibu tawala mkoa wa Manyara Misaile Musa amesema wapo kwenye mchakato wa kuwa na uwanja wa ndege.
Kujenga kiwanja cha ndege cha mkoa wa Manyara. Matokeo wametuletea wiki moja iliyopita kwamba maeneo mawili yanafaa kujengwa kiwanja cha ndege cha daraja ya 3A, daraja 3C au A, daraja 3C ambayo ni Ngungungu, lakini linalofaa zaidi ni Mwada, na Mwada yenyewe ni katika lile eneo ambayo kuna shamba la Ribaki. Kwa pale wamesema pale ndio panafaa sana, na tunaendelea kufanya nao mawasiliano ili tuone hatua inayofuata ni ipi. Nashukuru sana.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Simanjiro Yefred Myenzi amesema jamii ya wafugaji wa eneo hilo wamepata mwamko mkubwa wa kuwasomesha watoto wao.
Maeneo mengi ya kifugaji wanafunzi walikuwa wanatafutwa kwa sababu hawaendi shule. Miaka hii miwili kumekuwa na ongezeko kubwa sana la uandikishaji wa wanafunzi kutoka kwenye ngazi ya shule za awali mpaka shule za msingi, na hii inatokana na hamasa ambayo wafugaji wameipata kutokana na elimu bila malipo. Na kwa kweli tumekuwa na kazi kubwa ya kutafuta kujenga madarasa mengine mapya, kwa sababu unakuta darasa linakuwa na wanafunzi unaandikisha wanafunzi 160 mahali ambapo ilitakiwa uandikishe wanafunzi 70. Karibu kila kijiji kumekuwa na double, yani uandikishaji wetu kwa darasa la kwanza uko zaidi ya 98%, uandikishaji wetu kwa shule za awali umekuwa zaidi ya 90% pia. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa jamii za kifugaji zimehamasika sana. Kwa hiyo elimu bure imechochea kwa sehemu kubwa swala zima la uandikishaji.
Mbunge wa jimbo la Simanjiro James Ole Millya amesema mkoa huo una rasilimali nyingi ikiwemo madini.
Na sisi tunachohitaji kidogo ni kwamba serikali kuu iangaze macho yake sahihi kabisa kwenye mkoa wa Manyara, kwenye wilaya mbalimbali, kwamba ni mkoa tajiri. Tumetangazwa kwamba ni mkoa wa kimadini wa nchi hii. Tuna kila sababu ya mkoa wa Manyara kuongoza taifa hili iwapo tu viongozi wote wa kitaifa na wa kimkoa, wa kiwilaya na baadhi ya watu wetu walioko chini, wote kwa pamoja tukashikana, tukagundua fursa na rasilimali tofauti tofauti ambazo zipo hapa. Kuna ufugaji, kuna kilimo kikubwa, kuna madini mengi na kila aina ya biashara, mfano kwenye maduka makubwa, na kuna kiwanda kimoja mathalan leo kimetolewa kwa kila mwezi kinachangia karibu milioni 500. Ni mkoa wa kipekee, ni mkoa wenye rasilimali ambazo hazijatumika sahihi sawa sawa. Mimi naweza niombe tu nchi kwa ujumla na uongozi wa juu kwamba wote kwa pamoja tushikane ili kuhakikisha kwamba mkoa wa Manyara unakuwa, hata ikiwezekana kushikana pamoja kwenye mapato ya taifa hili.